Peleka Roho wako, vitaumbwa upya. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunakuomba tuongozwe na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Na sasa Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, askofu kiongozi mweka wakfu, pamoja na maaskofu waweka wakfu watakaribia mbele ya altare mahali palipoandaliwa. Mteule akisindikizwa na mapadre wawili atajongea mbele ya mwadhama na kuinama kwa heshima. Kisha padre mwakilishi wa mapadre wa jimbo atamwomba amweke katika daraja la uaskofu. Na sasa askofu mteule akisindikizwa na mapadre wawili anajongea mbele ya Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, naye atainama kwa heshima. Inafuata kutambulishwa na baadaye kusoma hati ya uteuzi.
Baba Mheshimiwa sana, Kanisa la Bukoba linaomba umweke Padre Jovitus Francis Mwijage katika daraja takatifu la uaskofu.
Je, mnayo hati ya kitume ya Baba Mtakatifu?
Ndiyo, tunayo.
Na isomwe.
Na sasa balozi wa Baba Mtakatifu atajongea mbele na kusoma hati hiyo ya uteuzi, na kisha kumaliza, Mheshimiwa sana Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania atasoma tafsiri yake kwa Kiswahili.
Franciscus Episcopus, Servus Servorum Dei, dilecto filio Iovito Francisco Mwijage, e clero dioecesis Bukobaensis, eiusdem electo episcopo, salutem et benedictionem.
Quandoquidem Dei caritatem in Christo novimus, et sane urget nos, ut plenius Domini simus, eodemque modo ardentius eam predicemus, sicut in psalmo invenitur. Narrabo nomen tuum fratribus meis, in medio ecclesiae laudabo te. Explentes Petrinum munus, sincere solliciti sumus, ne forte ecclesia caret aptis pastoribus, qui illo ministerio toto corde sedicant. Cum autem ecclesia Bucobaensi, post renunciationem venerabilis fratris Desideri Ruoma, suo moderatore caret, visum est nobis opportunum nunc illi novum sacrorum antistitem destinare. Ideo te sane consideramus, dilecte fili, qui in sacerdotalibus negotiis explendis necessariis dotibus tum humanis, tum Christianis eminens, validum spiritum dilectionis Domini eiusque Evangelii ostendes. Quae vero nobis spem alere permittunt, tibi hoc ministerium fidenter committere posse. Itaque de consilio dicasteri pro evangelizatione apostolica nostra auctoritate usi te episcopum Bucobaensem constituimus, cunctis debitis datis et iuribus et congruis impositis obligationibus, secundum leges codicis iuris canonici. Quo ad tuam ordinationem episcopalem, eam ubivis extra urbem Romam a quolibet catholico episcopo libenter permittimus tibi suscipere. Sed antea ecclesiasticis normis disponentibus necesse est ut fidei professionem rite profitearis, itidemque ius iurandum fidelitatis erga nos nostroque hac in sede successores prestes. Denique tibi suademus, ut opus tuum Patris corde Patres, quotidie te ipsum tuumque ovile et ministerium custodiae Beatissimae Mariae Virginis eiusque sponsi Sancti Ioseph committens, ut populum tibi concreditum ad Pasqua virentia virtute caritateque Christi valeas conducere. Datum Romae Laterani, die 11 mensis Octobris, anno Domini 2023, Pontificatus nostri undecimo. Franciscus.
Na sasa Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania atatusomea tafsiri ya hati hiyo kwa lugha ya Kiswahili.
Francisco, askofu mtumishi wa watumishi wa Mungu, kwa mwana mpendwa Jovitus Francis Mwijage kutoka kwa waklero wa jimbo la Bukoba, askofu mteule wa jimbo hilo hilo, salamu na baraka. Kwa kuwa tunajua upendo wa Mungu katika Kristo ambao bila shaka unatuhimiza kuwa wa Bwana kikamilifu, zaidi ya kuhubiri kwa bidii, zaidi kwa njia sawa kama inavyopatikana katika Zaburi. Nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kusanyiko nitakusifu. Zaburi ya 22 aya ya 23. Tukitimiza ofisi ya Petro, tunajali kwa dhati kwamba kanisa haliwezi kukosa wachungaji wanaofaa ambao watajitolea kwa moyo wote kwa utume huo.
Na kwa vile kanisa la Bukoba baada ya Mhashamu Desiderius Rwoma kujiuzulu halina msimamizi wake, imeonekana inafaa kwetu sasa kumpangia wakili mpya wa matakatifu. Kwa hiyo, kwa hakika tunakuzingatia wewe mwanangu mpendwa, ambaye umefaulu katika kutimiza kazi za ukuhani kwa karama zinazohitajika za kiutu na za Kikristo, ukionyesha roho yenye nguvu ya upendo kwa Bwana na Injili yake. Lakini mambo haya yanatuwezesha kukuza tumaini kwamba unaweza kufanya huduma hii kwa ujasiri. Kwa hiyo, kwa ushauri wa Kongregasio ya Uinjilishaji, kwa kutumia mamlaka yetu ya kitume, tumekuteua wewe kuwa askofu wa Bukoba, pamoja na haki zote ulizopewa na haki na wajibu ufaao uliowekwa kwa mujibu wa sheria za kanuni za kanisa. Kuhusu kuwekwa kwako katika daraja ya uaskofu, tunakuruhusu kwa furaha kupokea daraja hilo popote nje ya jiji la Roma kutoka kwa askofu yeyote wa Kikatoliki. Lakini kabla ya hapo, kulingana na kanuni za kikanisa, ni lazima uikiri ipasavyo imani na kula kiapo cha uaminifu kwetu na kwa waandamizi wetu katika kiti kitakatifu. Hatimaye tunakushauri ufanye kazi yako ya kibaba kwa moyo wa kibaba kila siku, ukijikabidhi mwenyewe na kundi lako na utume wako kwa Bikira Maria na kwa Yosefu mume wake mtakatifu huyo Bikira, ili uweze kuwaongoza watu uliokabidhiwa katika malisho ya majani mabichi kwa nguvu na upendo wa Kristo. Imetolewa huko Roma Laterano siku ya 19 ya mwezi Oktoba katika mwaka wa Bwana ya 2023, katika mwaka wa 11 wa upapa wetu Francisco Papa.
Inafuata homilia.
Washamu maaskofu wakuu, washamu maaskofu, waheshimiwa viongozi wa serikali na wa taasisi mbalimbali, wapendwa mapadre, watawa wa kike na wa kiume, wapendwa wa seminari na waamini wale nyote mlioko hapa na wote wenye mapenzi mema. Kristo kwa namna ya pekee napenda kuwasalimu, kuwapongeza na kuwashukuru Washamu Maaskofu Desiderius Rwoma, askofu mstaafu wa Bukoba, na Methodius Kilaini, askofu msaidizi na msimamizi wa kitume wa jimbo hili, ambaye masaa machache yajayo atamwachia uongozi askofu mpya anayewekwa wakfu na kusimikwa rasmi katika adhimisho hili la leo. Aidha, napenda kuwakumbuka, kuwaenzi na kuendelea kuwaombea maaskofu waliotangulia na sasa wamelala katika Kristo.
Mungu awajalie pumziko jema na thawabu aliwawekea watumishi wake waaminifu. Ndugu zangu, tumekusanyika kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kulijalia jimbo la Bukoba mchungaji mpya. Nitapenda tuongozwe katika tafakuri hii na maneno ya kauli mbiu ya Baba Askofu mteule ambayo nimeona yameendana vizuri kabisa na mawazo nayokuwa nayo, mawazo ya Mama Kanisa na mawazo yetu sote ambao tunaongozwa na tumekuwa tayari tukupenda. Tuwe watu wa sala, tukimwombea kwanza huyu Baba Askofu mteule, na sisi vile vile tukiombea na kuombea utume wetu. Na yote haya tukafanya kwa unyenyekevu kama yeye anavyopenda. Unyenyekevu wa Mama Bikira Maria, Bikira Maria msimamizi wetu, Bikira Maria mama mwenye huruma. Na zaidi ya hapo, yote haya tuyafanye tukisukumwa na upendo wa kweli, upendo wa Mungu, upendo uliotukomboa sisi sote. Tunapoyafanya hayo hivyo, basi hatuna budi na mimi sina budi kusema kwa wana Bukoba, mweyuka muno kandi Mukama alinde. Kumpata askofu mpya ni ishara ya upendo wa Mungu kwa watu wake. Na hakika Mungu anaendelea kutimiza ahadi yake aliyoitoa kwa kinywa cha nabii Yeremia: nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu. Yeremia sura ya 3 aya 15. Mungu amependa kutupatia huyu ndugu yetu tuliye naye hapa mbele yetu. Tunaelekea kumwekea mikono kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ili apate kuwa mchungaji wenu kwa niaba ya Kristo, kuhani mkuu na wa milele. Hivyo nawalikeni wana Bukoba kumpokea kwa furaha na shukrani. Tumheshimu na kumstahi kama wakili wa mjumbe wa Kristo miongoni mwetu, kama mhudumu wa matakatifu ya Mungu aliyeteuliwa na Bwana mwenyewe kudumisha na kuendeleza kazi yake ya kufundisha, kuwatakatifuza na kuwachunga kondoo wake. Kumbukeni daima maneno ya Yesu kwa mitume wake: awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awakataye ninyi anikataa mimi, naye anikataye mimi amkataa yeye aliyenituma. Na kama tulivyosikia kutoka katika somo la kwanza, daima Mungu huwa ana mipango yake isiyojulikana kwetu. Kabla sija kuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Yeremia sura ya 1 aya 5. Hata hivyo, baada ya kuwa nimesema hayo yanayohusu waamini, tuseme kidogo yanayomhusu mteule. Mteule atakumbuka na kuzingatia daima kuwa kundi analokabidhiwa leo ni mali ya Kristo mchungaji mkuu. Hivyo anaalikwa aishi wito na atekeleze utume wake kwa kumsikiliza daima Kristo. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa. Yohana sura ya 15 aya ya 14 mpaka 16. Kumbe lazima awaongoze kondoo wa Bwana kwa kufuata nyayo za Kristo aliye njia, ukweli na uzima, ili kuweza kuzaa matunda. Na kama tulivyosikia katika Injili, Ni lazima kuzishika amri na kuyafanya mapenzi ya mwenye kundi. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyoshika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Kumbuka pia kuwa kushika amri tu haitoshi kama huna upendo kwa Kristo, ambayo ni sifa ya kwanza ya kuwa mtumishi wake. Upendo ndiyo ishara ya kipimo cha utendaji wetu. Yesu kabla ya kumkabidhi Paulo uongozi wa kanisa lake alimuuliza mara tatu, Petro, wanipenda? Basi chunga kondoo wangu. Kumbe ufanisi na mafanikio ya utumishi wako na wetu sote vitategemea zaidi upendo wako kwa yule unayemwakilisha. Na ukimpenda Bwana utajaliwa pia namna ya kuwapenda wale uliokabidhiwa. Isitoshe, upendo kwa Bwana unadhihirishwa kwa njia ya upendo kwa kondoo wake. Yeye mwenyewe ameliweka hilo wazi anaposema katika Injili ya Mathayo, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kwa hiyo, kwa upendo wa kibaba na kindugu, wapende wote ambao Mungu anakukabidhi siku ya leo, kama anavyosisitiza mara kwa mara Papa Francisco, maaskofu yabidi kuwa karibu na Mungu kwa njia ya sala, kitu ulichopenda wewe unakiweka katika kauli mbiu yako, kuwa karibu na mapadre na kuwa karibu na watu wa Mungu, bila shaka kwa upendo. Ndio neno la tatu naloliweka katika mbiu. Usisahau kwamba umechaguliwa miongoni mwa watu kumtumikia Mungu kwa niaba yao. Wapende mapadre, sikiliza mahitaji yao, watie moyo, wasahihishe hali ukiwachukulia kwa upole, kwa hisani na kwa uvumilivu, huku ukikumbuka wewe mwenyewe kuwa kielezo cha utakatifu, upendo, upole na unyenyekevu wa maisha. Kwa jinsi hiyo, upendo na umoja wenu vistawishe kazi zenu za kitume. Wapende pia watawa wa kiume na wa kike, ukithamini na kukuza mchango wao muhimu katika utume wa kanisa hili mahalia la Bukoba. Wapende kwa dhati waamini walei, ukiwaalika na kuhamasisha kushiriki kamilifu katika maisha ya utume wa kanisa, ili jimbo la Bukoba lipate sura halisi ya kisinodi, kutembea pamoja, sote pamoja. Wapende na kuwaheshimu pia ndugu zetu wa makanisa mengine, waamini wa dini nyingine na hata wasioamini. Kama sio katika jukwaa la imani, basi mtakutana katika lile la ustawi wa maendeleo ya watu wa Bukoba na kwingineko. Sina shaka kuwa ukiwapenda watu, nao pia watakupenda, watakuheshimu na watakusikiliza, kwani Bwana ameahidi, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Yohane sura ya 10 aya 27. Na tusisahau hilo tulilosikia kutoka kwenye sehemu ya Injili ya leo. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Kama wakili wa huduma ya Kristo aliye nabii, kuhani na mfalme, wewe utadhihirisha upendo wako wa kichungaji kwa njia ya kufundisha, kuwatakatifuza watu wa Mungu na kuwaongoza. Katika kutekeleza jukumu lako la kufundisha, watangazie watu Injili ya Kristo kwa bidii na bila kuchoka. Na hayo ndiyo uliyoahidi jana ulipoweka hiyo ahadi.
Tangaza neno la Bwana kwa uaminifu na ujasiri. Yaone kuwa ni maagizo yanayoelekezwa kwako pia hayo aliyosema Mtume Paulo kwa Timotheo tuliyasikia leo. Basi usiuonee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu. Waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo sura ya kwanza aya 8. Katika sura ya 4 ya barua hiyo hiyo ya Mtakatifu Paulo anazidi kumwasa Timotheo aliyekuwa amemweka kuwa askofu wa kanisa la Efeso. Anasema, lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Neno la Bwana linakualika pia usiseme, tazama Bwana, mimi sijui kusema, kwa kuwa bado ningali kijana. Kama Bwana alivyomwambia Yeremia, kama tulivyosikia leo, nawe pia anakuambia usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe. Yeremia sura ya kwanza aya 8. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu na kwa ajili ya jitihada zako katika kutafakari neno la Mungu na kuzisoma alama za nyakati, utaweza kutambua na kung'amua mapenzi ya Mungu na ujumbe wa kinabii unaotaka uwafikishie watu wake. Usikose pia kutoa mwanga na mwongozo ya machungu na fadhaa za wanadamu wa nyakati zetu, yaani magumu na matatizo ambayo watu wa nyakati zetu wanakabiliwa na kufadhaishwa nayo. Hivyo washauri watu kulingana na mafundisho ya kanisa jinsi wanavyoweza kukabili na kutatua masuala ya kijamii yenye uzito wa pekee, matatizo yahusuyo haki, amani, upatanisho na maridhiano, ustawi na maendeleo ya watu na kadhalika. Hata hivyo, zingatia kwamba daima ukweli lazima uendane na mapendo na maelewano. Katika kutekeleza jukumu lako la kutakatifuza, kumbuka kuwa umechaguliwa miongoni mwa watu na kuwekwa kwa ajili ya watu wote, ili kutoa vipaji na sadaka kwa ajili yao na dhambi zao. Kumbe dumu katika kuombea na kuwatakatifuza watu, hasa kwa njia ya Ekaristi Takatifu ambayo kwayo kanisa huishi na kukua, hali ukiwahubiria na kuwatakatifuza wale uliokabidhiwa, nawe pia jitakatifuze ili upate kufikia uzima wa milele pamoja na kundi ulilokabidhiwa. Katika muktadha huo, Mtume Paulo alimuonya Timotheo pia akisema, uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Katika kutekeleza jukumu lako kama mchungaji na kiongozi, jitahidi kuwa kama yule atumikiaye, ukikumbuka daima maelekezo ya Bwana, aliye mkubwa na awe kama aliye mdogo, na mwenye kuongoza kama yule atumikiaye. Injili ya Luka sura 22 aya 26 mpaka 27. Weka mbele yako macho yako mfano wa mchungaji mwema aliyekuja sio kutumikiwa bali kutumikia na kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Wapendwa katika Kristo, ili kufanikisha utume wake mpendwa wetu anahitaji sana ushirikiano wenu na sala zenu, na hilo ndilo alilotuomba sote, kama vile yeye anavyotuombea.
Anavyokuwa mwaminifu katika kutimiza mapenzi ya Mungu katika upendo, na akitaka sisi vile vile tufanye kama yeye. Na yote yatanguliwe na upendo wenu kwake na kanisa la Bukoba na la ulimwengu mzima. Mpendwa Padre Jovitus Mwijage, kwa furaha na imani kubwa katika yeye aliyekuita umtumikie, ninakukabidhi kwa Mama Bikira Maria mwenye huruma, mama yetu na msimamizi wetu, mama wa kanisa, malkia wa mitume, ambaye licha ya changamoto alizokumbana nazo alibaki mwaminifu kama wewe unavyotaka kuwa mwaminifu kwa wito wake na kwa wito wako. Yeye akutangulie daima na kukuongoza katika maisha na utume wako wa kiaskofu. Roho Mtakatifu akujaze nguvu ili uwe mahiri katika uinjilishaji na uwe shuhuda, wakili mwaminifu wa Kristo. Amina.
Mpendwa msikilizaji, baada ya homilia sasa mteule atainuka kama ambavyo tumeelezwa mwanzoni na askofu kiongozi mweka wakfu ambaye ni Mwadhama Kardinali Protas Rugambwa, basi atamuhoji juu ya nia yake hiyo ambayo amekwisha anza kuieleza kwa namna ya kukubali kukiri imani na kuweka kiapo cha uaminifu. Sasa ndipo hivi ambavyo mbele ya Mwadhama madhehebu ya kuwekwa wakfu yanaanza. Mteule tayari yuko mbele ya Mwadhama na atahojiwa, na kadiri ya mwongozo wa Mama Kanisa basi tutaeleza yale ambayo yanaendelea hapa.
Mapokeo ya kale ya mababa yanaagiza kuwa askofu anayewekwa wakfu ahojiwe mbele ya watu kuhusu azimio lake la kuhifadhi imani na kutekeleza utume wake. Basi ndugu mpendwa sana, je, wataka kutimiza ahadi kufa hadi kufa ule utume tuliopewa kutoka kwa mitume na ambao sisi tunakupa wewe na kuwekea mikono yetu kwa neema ya Roho Mtakatifu?
Nataka.
Je, wataka kuihubiri Injili ya Kristo kwa uaminifu na bila kukoma?
Nataka.
Je, wataka kuitunza hazina ya imani iwe nzima na safi kadiri ya mapokeo ambayo katika kanisa yamehifadhiwa daima na popote tangu nyakati za mitume?
Nataka.
Je, wataka kujenga mwili wa Kristo ulio kanisa lake na kudumu katika umoja wake pamoja na maaskofu wote chini ya mamlaka ya Halifa wa Petro mtume mwenye heri?
Nataka.
Je, wataka kumtii kwa uaminifu Halifa wa Petro mtume mwenye heri?
Nataka.
Je, wataka kulilinda taifa takatifu la Mungu kama baba mwenye upendo pamoja na washiriki wako mapadri na mashemasi na kuliongoza katika njia ya wokovu?
Nataka.
Je, wataka kuwa mkarimu na mwenye huruma kwa maskini, wageni, wahitaji wote kwa jina la Bwana?
Nataka.
Je, wataka kuwatafuta kondoo waliopotea kama mchungaji mwema na kuwaunganisha katika kundi la Bwana?
Nataka.
Je, wataka kumwomba bila kukoma Mungu Mwenyezi kwa njia ya taifa takatifu na kutekeleza utume wa ukuhani mkuu pasipo lawama?
Naam, kwa msaada wa Mungu nataka. Nawaomba tusishangilie, muda utakapofika tutawaeleza.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Baada ya adi ya mteule itafuata litania ya watakatifu. Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa atatualika, na kwa kuwa leo sio Dominika, tutapiga magoti. Wale watakaoshindwa mtasimama, na wakati huo huo mteule atakuwa amelala kifudifudi.
Mpendwa msikilizaji, tunaungana na kanisa la mbinguni. Katika imani Katoliki tunaamini ushirika wa watakatifu, kwamba tukiwa hapa duniani tuna wingi wa waombezi, ndugu zetu walioshiriki kwa karibu wakafungamana neema, wao wako mbele ya Mungu. Hivyo tunapoanza madhehebu haya kama ambavyo imeelezwa, tunaungana na kanisa la mbinguni, watakatifu wote, kumwombea mteule. Mungu Mwenyezi kwa maombezi ya watakatifu aweze kumjalia wingi wa neema na baraka.
Ndugu zangu wapendwa, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi ili katika ukarimu wake amjalie huyu mteule wingi wa neema zake kwa manufaa ya kanisa lake.
Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Mtakatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Mtakatifu Yosefu, watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Andrea, Mtakatifu Yakobo, Mtakatifu Tomaso, Mtakatifu Filipo, Mtakatifu Bartolomayo, Mtakatifu Matayo, Mtakatifu Simoni, Mtakatifu Tadei, Mtakatifu Matia, Mtakatifu Maria Magdalena, Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Laurenti, Mtakatifu Inyasi wa Antiokia, Mtakatifu Anyesi, watakatifu Perpetua na Felista, Mtakatifu Gregori, Mtakatifu Agustino, Watakatifu Francisco na Dominiko, Mtakatifu Francisco Xaveri, Mtakatifu Yohane Maria Vianney, Mtakatifu Katarina wa Siena, Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Watakatifu Karoli Lwanga na wenzake, Mtakatifu Josefina Bakhita, Mtakatifu Yohane wa 23, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Mtakatifu Mama Teresia wa Kalkuta, Mtakatifu Yohane Paulo wa Sita, Mtakatifu Jovitus, Mwenye heri Clementina Nengapeta Anuarite, Mwenye heri Victoria Rasoamanarivo, Mwenye heri Yosefu Gerardo, Mwenye heri Isidori Bakanja, watakatifu wote wa Mungu, uturehemie. Katika uovu wowote, katika dhambi yoyote, katika mauti ya milele, kwa kujifanya mwanadamu, kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu, sisi wakosefu upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Upende kumlinda Baba Mtakatifu na wote wenye daraja katika utumishi wa kanisa lako.
Na huyu mteule upende kumbariki.
Ende kumbariki na kumtakasa. Na mteule huyu kumbariki, kumtakasa, kumweka wakfu kwa kazi yako takatifu.
Upende kuwajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Upende kuwafariji kwa huruma yako wanaosumbuka na kuteseka. Upende kututhibitisha sisi wenyewe na kutudumisha katika utumishi wako. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristo utusikie. Kristo utusikilize.
E Bwana, sikiliza kwa wema maombi yetu, na unapomiminia huyu mtumishi wako utimilifu wa neema ya ukuhani, umjalie na nguvu ya baraka yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Inafuata kuwekewa mikono na sala ya kumweka wakfu. Mteule atapiga magoti, Mwadhama Kardinali ataweka mikono juu ya kichwa chake, kisha maaskofu wote watamwekea mikono. Tendo hili ni la konsekrasio, na kwa kuwa tendo hili ni la Roho Mtakatifu, sote tutakaa kimya. Baada ya kumwekea mikono, askofu kiongozi atachukua kitabu cha Injili na kukifunua na kukiweka juu ya kichwa cha mteule, na atasali sala ya kumweka wakfu. Kuweka mikono na sala ya kumweka wakfu ndicho kiini cha kutoa daraja takatifu.
Mpendwa msikilizaji, kama ambavyo unaendelea kusikiliza sasa, mteule anawekewa mikono na Mwadhama Polycarp, Mwadhama Protazi Rugambwa, Baba Kilaini na Baba Askofu Almachius Vincent Rweyongeza. Mpendwa, tendo hili ni la konsekrasio. Kanisa zima liko kimya likisali, likiwa Mungu Roho Mtakatifu amiminie wingi wa neema, wingi wa baraka, wingi wa mapaji. Na sasa na nuncio anamwekea mikono, na hivyo wanafuata maaskofu wote wanamwekea mikono kumwombea wingi wa neema, baraka na mapaji ya Mungu Roho Mtakatifu. Tendo hili ni la konsekrasio. Tunasali na kanisa zima, na kwa njia hiyo nawe hapo ulipo tuendelee kumwombea mpendwa wetu ili Mwenyezi Mungu akamilishe safari ambayo amekwisha ianza. Mpendwa msikilizaji, kuwekewa mikono na baadaye sala ya kuweka wakfu ndicho kilele cha madhehebu haya ya siku yetu ya leo, na baadaye yatafuata madhehebu ya kudhihirisha kwamba atapakwa mafuta matakatifu ya Krisma katika maana ya kumiminiwa mafuta haya kichwani, na baadaye atavikwa rasmi mavazi ya kiaskofu, kwamba atavikwa pete, ishara ya uaminifu, udumifu Lakini pia atavikwa kofia ikiwa na ishara ya kuunganisha Agano la Kale na Agano Jipya. Yeye ni daraja, anaunganisha Mungu na watu. Pia atakabidhiwa bakora, fimbo, mamlaka. Amewekwa katika taifa la Mungu ili aendelee kuwachunga kama vile ambavyo Musa alilichunga kundi na aliliongoza akalivusha salama. Mpendwa msikilizaji, kama ambavyo tunaendelea kufuatilia hapa, askofu mteule bado amepiga magoti na anawekewa mikono na maaskofu waliokuja kwa wingi kutoka Tanzania na majimbo mengine ya karibu, Uganda, Rwanda, lakini pia tunao wageni kutoka nje ya nchi, kutoka Spain. Hawa wote wanashiriki katika adhimisho hili la furaha. Kanisa zima lipo katika sala, kanisa zima lipo katika kuomba ili Mungu Mwenyezi amiminie wingi wa neema, wingi wa baraka huyu ambaye amependa awe mchungaji wa jimbo Katoliki la Bukoba, Mhashamu Jovitus Francis Mwijage. Baada ya kumwekea mikono, sasa itafuata sala ya kumweka wakfu, na baada ya sala hiyo basi tutaendelea kuarifiwa na kutaarifiwa kwamba huyu anapata utimilifu sasa wa daraja. Yeye kama miongoni mwa waklero, kwa sakramenti hii ya uaskofu anapata utimilifu wa upadre. Inafuata sasa sala ya kuweka wakfu. Tuendelee katika ukimya huo huo tukimkabidhi kwa Mwenyezi Mungu.
Ee Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa huruma na Mungu wa faraja zote, wewe unakaa juu mbinguni na kuwatazama wanyonge, nawe unavijua vyote kabla havijazaliwa bado. Wewe ambaye kwa neno la neema yako ulilipa kanisa lako kanuni zako, wewe uliteua tangu awali kizazi cha waadilifu kuanzia Ibrahimu, nawe uliweka viongozi na makuhani, wala hukuacha patakatifu pako pasiwe na huduma. Na tangu mwanzo wa ulimwengu ulipenda kutukuzwa katika wale uliowachagua. Na sasa umiminie huyu mteule wako nguvu ile itokayo kwako, yaani Roho wa utawala, Uliyempa mwanao mpenzi Yesu Kristo, naye akawapa mitume wa Roho huyo, na ndio walisimika kanisa kila mahali, pawe makao yako matakatifu, kwa utukufu wa heshima isiyo na mwisho ya jina lako. E Baba, ujue mioyo ya watu, umjalie huyu mtumishi wako uliyemteua kuwa askofu aweze kulichunga kundi lako takatifu na kutimiza pasipo lawama utume wa ukuhani mkuu, akutumikie usiku na mchana, ili afanye uso wako uwe radhi daima kwetu sisi, na akutolee vipaji vya kanisa lako takatifu. Kwa nguvu ya Roho ya ukuhani mkuu, umjalie uwezo wa kuondolea dhambi kama ulivyoamuru. Apange huduma katika kanisa kadiri ya mapenzi yako, na kukifungua kila kifungo cha mamlaka uliowapa mitume. Akupendeze kwa upole na usafi wa moyo, akutoleapo dhabihu itoayo harufu nzuri, kwa njia ya mwanao Yesu Kristo, ambaye kwa njia yake wapata utukufu na nguvu na heshima pamoja na Roho Mtakatifu katika kanisa takatifu sasa na hata milele.
Ndugu zangu wapendwa, nawatangazia kwa furaha kuu kwamba tumempata Askofu Mhashamu Jovitus Francis Mwijage.
Mpendwa msikilizaji, kama ambavyo tulieleza awali, tayari tunaye askofu mpya Mhashamu Jovitus Francis Mwijage.
Na sasa Askofu Jovitus Francis Mwijage atapakwa mafuta matakatifu ya Krisma.
Kama tulivyoeleza, mpendwa msikilizaji,
Anamiminiwa mafuta matakatifu ya Krisma.
yanafuata sasa madhehebu tunakiri ya kuendelea kudhihirisha hicho ambacho kimetendeka. Mkristo mbatizwa upakwa mafuta katika paji la uso. Katika kipaimara tunapakwa mafuta matakatifu ya Krisma katika paji, lakini katika sakramenti ya daraja.
Mwadhama Kardinali anavalishwa gremiari, vazi linalotunza unadhifu wa mavazi ya misa takatifu, wakati akimiminia askofu mafuta kichwani.
Mpendwa, kama tulivyoeleza, mbatizwa upakwa mafuta matakatifu ya Krisma. Katika kipaimara tunapakwa pia mafuta matakatifu katika sakramenti ya upadre, upakwa mafuta matakatifu ya Krisma viganjani. Lakini askofu akiwa na utimilifu wa daraja anamiminiwa mafuta ya Krisma kichwani. Ni madhehebu ya kuendelea kudhihirisha fumbo takatifu la sakramenti hii ya daraja ya waskofu, na hivi ndivyo ambavyo Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa anatimiza jukumu hili. Kanisa endelea kufurahi likimshukuru Mungu kwa zawadi ya Baba Askofu mpya Jovitus Francis Mwijage. Kwetu ni historia, ni miaka 50 tangu alipowekwa wakfu katika maeneo yetu
Mungu aliyekushirikisha ukuhani mkuu wa Kristo, yeye mwenyewe akumiminie mafuta haya matakatifu na kukuneemesha kwa wingi wa baraka za rohoni.
Askofu Timanywa.
Wanakwaya wimbo.
Mpendwa msikilizaji, ndivyo hivyo ambavyo madhehebu yanaendelea. Askofu mpya anamiminiwa mafuta matakatifu ya Krisma. Tuendelee kumshukuru Mungu, tuendelee kushangilia. Hivi ndivyo ambavyo wanakwaya wanaimba pamoja nasi.
Anavishwa zucheto.
Mpendwa, zucheto ni kofia ndogo ambayo askofu huivaa na kisha anavikwa
Na sasa anakabidhiwa kitabu cha Injili.
kama msimamizi wa imani.
Naendelea kuwaomba,
Anapaswa kuilinda na kuitetea imani.
Pokea Injili ya kulihubiri na kulihubiri neno la Mungu kwa uvumilivu wote na mafundisho.
na sasa anavishwa pete katika kidole cha pete cha mkono wake wa kulia.
Mpendwa, kama tulivyoeleza, kuvikwa pete ni ishara ya kumkabidhi kwa Mungu, aendelee kuwa mwaminifu, aendelee kuwa nguvu yake daima.
Pokea pete, alama ya uaminifu, ulilinde kanisa takatifu, bibi harusi wa Mungu, kwa imani nyofu na maisha safi.
Na sasa Askofu Jovitus Mwijage atavishwa mitra.
Kama ambavyo tulieleza, mpendwa msikilizaji, mitra ni kofia yenye urefu lakini ina pande mbili, ikiunganisha Agano la Kale na Agano Jipya.
Pokea mitra na mwangavu wa utakatifu ung'ae ndani yako, ili utakapoonekana kama mkuu wa wachungaji ustahili kuipokea taji ya utukufu isiyooza.
Inaunganisha Mungu na watu. Mpendwa msikilizaji, ndivyo ambavyo tunaendelea kumshukuru Mungu. Tayari amevikwa mitra, kofia ya kiaskofu,
Askofu Jovitus Mwijage akiwa amesimama atakabidhiwa bakora ya kichungaji.
kama vile ambavyo Musa aliwaongoza wana wa Israeli kwa fimbo, basi hivi ndivyo ambavyo anakabidhiwa bakora, fimbo ya kichungaji. Yeye sasa ni mchungaji wa jimbo hili.
Pokea bakora, alama ya kazi ya uchungaji, na ulichunge kundi lote ambamo ndani yake Roho Mtakatifu amekuweka uwe askofu ili ulisimamie kanisa la Mungu.
Mpendwa, baada ya kukabidhiwa vyote haya,
Sasa Kardinali Rugambwa atamtakia amani pamoja na maaskofu
kwanza mpendwa atamketisha katika kiti.
zangu wapendwa. Kwa sasa balozi wa Baba Mtakatifu pamoja na Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa watamketisha Askofu Jovitus Mwijage katika kiti chake cha kichungaji. Na hii ndiyo kusimikwa kama mchungaji wa jimbo la Bukoba.
Kama tulieleza, haya ni madhehebu ya kuwekwa wakfu. Amekwisha wekwa wakfu kwa kuungana kanisa la mbinguni, na sasa anaketishwa. Yeye ni mchungaji, anapofundisha, anapoelekeza kutoka katika hiki kanisa la Mungu jimboni Bukoba, wanaalikwa kusikiliza hicho ambacho anakifundisha yeye kama mchungaji wa jimbo hili.
Na sasa washa maaskofu watamtakia amani, akitangulia Mwadhama Protasi Kardinali Rugambwa.
Mpendwa msikilizaji, hivi ndivyo ambavyo wanaendelea kumtakia amani katika hali hiyo.
Wanakwaya tuendelee kuimba.
Wanamkaribisha katika hulika, mbali na kumpongeza, wanamkaribisha katika ulika wao. Yeye anakuwa mmoja wao katika kutimiza kazi za kiaskofu. Hivi ambavyo tunamshukuru Mungu, ni furaha, ni nderemo katika maeneo haya na taifa lote la Mungu. Hakika tunasema asante kwa zawadi hii ya mpendwa askofu mpya Jovitus Francis Mwijage ambaye amewekwa wakfu na kusimikwa sasa ni askofu wa jimbo letu la Bukoba. Hakika ni furaha. Mungu aendelee kumtegemeza, Mungu aendelee kumpa nguvu. Hongera wana Bukoba na taifa lote la Mungu.
Baada ya Mhashamu Maaskofu kumtakia amani, watafuata viongozi wa dini, maaskofu wa KKKT pamoja na shehe wa mkoa. Hao watampa mkono wa pongezi, na baada yao mgeni rasmi pamoja na wale wachache tuliowataja, nadhani mtakuwa mmeshawapa taarifa, nao watakuja kumpa mkono wa pongezi. Wale mnaohusika niliwaomba, na ninaamini kabisa mtakuwa mmewapa taarifa na kuwaandaa wanaohusika. Wanaofuata wanampa mkono wa pongezi viongozi wa dini na viongozi wa serikali wale tulioalika, mjongee, kiongozwa na mgeni rasmi. Karibuni. Tunawaomba wale tuliowataja wengine